Karibu tena mtazamaji. Wahudumu wa uchukuzi wa umma wanatishia kuongeza nauli kwa asilimia 50 mbali na kugoma Jumatatu ijayo kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta. Haya yanawadia huku waziri wa kawi Opiyo Wandayi akisema serikali ilitumia shilingi bilioni 5 kudhibiti bei mpya ya mafuta ambayo ilitangazwa jana. Opiyo anasema bei hiyo imechochewa na ongezeko la bei ya mafuta kwenye soko la kimataifa.
Kwenye tangazo la halmashauri ya kudhibiti kawi, bei ya mafuta ya petroli iliongezeka kwa shilingi 16 na senti 65 kwa lita, huku ile ya dizeli ikipanda kwa shilingi 46 na senti 29. Ni hatua iliyoibua mdahalo mkali, huku waziri wa kawi Opiyo Wandayi akisisitiza hatua hiyo imesababishwa na ongezeko la bei ya mafuta katika soko la kimataifa. Wandayi anasema bei hiyo ingekuwa ya juu zaidi iwapo serikali haingetenga shilingi bilioni 5 kudhibiti hali hiyo. Ni maelezo ambayo hayajaonekana kuridhisha umma, huku wenye matatu wakitishia kugoma Jumatatu ijayo, mbali na kuongeza nauli kwa asilimia 50 kulalamikia ongezeko hilo.
Saa zile ameongeza mafuta, sisi pia lazima tuongeze bei ya usafiri, na bei ya usafiri tukiongeza, yule mwenye hana gari, mwenye anatembea mguu ndiye atailipa, kwa sababu hata yule mwenye ako na gari wengi wao wataweka gari yao kando kwa sababu ya mafuta.
On Monday, there will be strictly no movement of any vehicles or the roads will be blocked until the government listens to our cry, because we've been promised and everything we are promised has not come to fruition. And lastly, we are urging all our investors in the public transport that effective immediately, we are increasing our fares by 50%.
Kwa upande wake, Rais wa chama cha wenye biashara na viwanda Daktari Eric Ruto ameonya kuwa ongezeko la bei ya mafuta huenda likapandisha gharama ya uchukuzi na bei ya vyakula na hivyo kuziongeza mzigo familia na biashara ambazo tayari zinakabiliwa na gharama ya juu ya maisha. Daktari Ruto anapendekeza utathmini mpya wa ushuru na ada za mafuta, bali na kupunguzwa kwa ada za bandarini pamoja na kushughulikia mianya kwenye uhifadhi, usafirishaji na usambazaji wa mafuta. Nduta Mokami, Kurunzi Mashinani.